We kaka, unasemaje?
Sister, umeniambia nimwangalie, nami nimemwangalia. Bro ameukata huyu. Namaanisha hivi, hatupo naye tena duniani.
Hapa mtu wa kwanza kuhusika katika kifo cha Baba Karobo ni Mama Karobo mwenyewe, ambaye tuliweza kumuona alikwenda kwa mganga na mganga aliweza kumwambia kabisa kwamba kuhusiana na kitu ambacho anataka kuweza kukifanya, kuweza kuhamisha ule uchawi ambao alimwekea Baba Karobo, yani kuhamisha dawa kutoka kwa Baba Karobo kwenda kwa Hansi, basi kunaweza kusababisha kifo. Na hatimaye ndio kama hivyo tunavyoona kitu ambacho kimeweza kutokea, hali iliyoweza kumkuta Baba Karobo. Basi kama ni miongoni mwa watu ambao umeumizwa na hali ya Baba Karobo kwa sasa, basi naomba uweze kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia dondosha maoni yako hapo chini uweze kutujuza kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho umeweza kukiona kimekuumiza hasa kwa hali hii iliyotokea, na katika upande mzima wa huyu ambaye ni Sonia ambaye alikwenda kwa mganga kuweza kuhakikisha haya yote yanatokea. Kumbuka kuwa huyu ni mke halali kabisa Baba Karobo, lakini kule ndio tayari ameshakwisha kumteka. Kama ulivyoona dawa alizokwenda kuzitengeneza tayari zimeweza kumnasa kijana Hansi. Kijana Hansi kwa sasa haumwambii kitu chochote, yupo tayari kufanya lolote lile ili kusudi aweze kumuoa. Na kuthibitisha hilo, Sonia aliweza kuhakikisha kwamba kama dawa imeweza kufanya kazi, aliweza kumuuliza kwamba wazazi wako hawanitaki. Uliweza kuona kitu alichokisema ni hapo, maana yake dawa imeshakwisha kufanya kazi. Kwa hivyo kama dawa imeweza kufanya kazi, basi moja kwa moja Baba Karobo anakwenda kufariki. Sasa je, swali linakuja, Baba Karobo akifariki itakuwaje? Na je, kweli amefariki? Basi yote hayo utayapata hapa. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia kile ambacho kinaendelea, basi bonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini. Kisha nikualike hapa tuweze kutazama uchambuzi kwa kina na moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Tukianzia na tukio zima la huyu ambaye ni Baba Karobo kuweza kudondoka chini, ile hali bado ndio hivyo, lakini kumbuka hali hii wakati inatokea moja kwa moja yule ambaye ni Kisoda alikuwa anafahamu kila kinachoendelea. Kwa hivyo lengo lote hili lipo chini ya Kisoda, ndio ambaye anakwenda kuokoa pia maisha ya Baba Karobo. Lakini hii imeletwa hivi ili kusudi, kwa mujibu wa script ambayo vinavyotakiwa iwe ni kwamba kwa taarifa za chini chini, sitaki kuongea vitu vingi sana, ni kwamba inabidi Baba Karobo aweze kupelekwa hospitali, halafu akishapelekwa hospitali aweze kukutana na mtoto wake Karobo, waweze kukutana huko hospitali. Kwa hivyo kupitia hili tukio linaweza likaa pia ni neema kwa upande wa Baba Karobo kuweza kumuona mwanae pia, ambapo atapata faraja. Lakini kumbuka mambo ni mengi kweli kweli, lakini yote kwa yote anayosababisha haya au anayeyafanya haya yote ni Mama Karobo, ambaye kwa sasa kama unavyoona kitu anachokifanya ni kuweza kuhakikisha anapambana, anahakikisha anafanya kila kitu, kila mbinu anafanya, lengo zima ikiwa ni kuweza kupoteza au kuhakikisha maisha ya sasa yaliyopo Baba Karobo yanaweza kuondoka kabisa. Kumbuka aliweza kufanya yote yale wakati ambapo Baba Karobo ameumwa, hajatembea kuanzia episode ya kwanza hadi sasa hivi 40 na 50. Tunapata kumuona kwamba bado hali ni ngumu, bado anapambana kuweza kuhakikisha atapona. Lakini kwa sasa mambo yamezidi kuwa mengi zaidi kutokana na jinsi ambavyo kitu anachokifanya anazidi kumfanyia mambo mabaya kabisa. Lakini pia kumbuka tupo katika hatua za mwisho mwisho katika season hii, ni kwamba tupo katika hatua za mwisho mwisho. Ukiachana yale yote ambayo amekuwa akijitokeza, bado maoni ya watu wengi yanazidi kujitokeza, hasa maswali yalivyokuja kwamba je, tamthilia hii iweze kutamatika au iweze kuendelea? Wengi wao wameweza kutoa maoni kwamba Baba Karobo atakapopona iweze kuendelea, lakini mambo ni mengi kweli kweli kwa hiki kinachoendelea, lakini bado mambo yanazidi kuwa moto. Sasa moja kwa moja kama nilivyokujuza kwa upande wa Baba Karobo, ningependa tuweze kutamatisha hivyo. Kwa hivyo kinachokwenda kujiri ni kwamba inabidi aweze kwenda hospitali aweze kukutana na Karobo, lakini pia kitu kingine ni kwamba hapo inabidi Karobo aweze kutoa dawa. Karobo hajafariki, ni kama ile ambayo iliweza kutokea ya ajali kwamba amefariki, lakini ipo tofauti. Tukija katika upande mwingine, kumekuwa na matukio kadhaa. Achana na hilo, kuna tukio zima la Mr. Lasa pia kuweza kumuua Kizito. Bado hatujajua Kizito amefariki, lakini Lemi tumeweza kumuona Amerejea nyumbani, manake ameweza kufukuzwa. Kwa hivyo mambo ni mengi kweli kweli. Kumbuka Mr. Lasa aliweza kuahidi na kusema kwamba yupo tayari atakuua kutokana na jinsi ilivyo. Kwa hivyo kitu ambacho kinatokea au kitu ambacho kinaendelea, ama hakika kiko planned, na kama unavyoona ndio hivyo, mambo ni moto kweli kweli na mambo ni mapya kabisa, mambo ni mengi kama unavyoona, mambo ni mengi kweli kweli. Kwa hivyo kitu cha msingi ni kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia kwa kina kabisa tamthilia hii, basi unapaswa kuwa miongoni mwa watu ambao unahitajika uweze kudondosha maoni yako kwa sasa kwa upande wako kwamba je, Lasa ameweza kufanya kitu ambacho ni kizuri kwa kuweza kumhakikisha anampiga chupa kwa jinsi alivyompiga na jinsi yule kijana alivyovuja damu ambaye ni Kizito, basi inaonyesha dhahiri kabisa ameweza kudhurika vikubwa mno sana zaidi kwa kitu ambacho alikifanya cha mauaji. Inabidi aweze kwenda jela Mr. Lasa kwa sababu tu ya Lemi. Yote haya Lemi ndio kayasababisha. Lakini ukiachana hayo, tumeweza kuelekea kule kwa upande wa Fasheni ambapo pia na yeye aliweza kumchapa kibao ambaye ni Mdo na ambaye kwa upande wa Kizibo, ambapo aliweza kuleta maneno ambayo kiuhalisia ni kweli alikuwa upo sahihi kutokana na hali ambayo ilikuwa inakwenda kutokea. Kutokana na hali ambayo ilikuwa imefika ya kuweza kujibizana vile, basi hili jambo lilikuwa sio la kuepuka kabisa, la yeye kuweza kumpiga vibao na mwisho siku ngumi zingeweza kuibuka kutokana na jinsi ambavyo hali inavyozidi kuwa mbaya zaidi kwa sasa, ukizingatia na ukiangalia kwamba kwa majibu ambayo aliweza kuyatoa huyo ambaye ni Kizibo. Je, kwa upande wako ni maoni gani ambayo wewe unayaona au unaweza kumpa? Unaweza kutujuza hapo kwenye comment, lakini cha msingi ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Na imani kubwa huenda unafurahia kile ambacho kinajiri, lakini shauti nyingi ziwaendee waigizaji wote ambao wanafanya kazi kuhakikisha wanaleta kile kilicho bora zaidi, hasa kwa idea kali sana ambapo Bakarobo anazidi kuiwakilisha vyema kabisa kama nilivyokujuza. Unaweza kufuatilia hapa uchambuzi wa kina hapa Bongo Movie Network, lakini unaweza kwenda kule kwa Baba Karobo au Baba Joan kuweza kuhakikisha unafuatilia na kuweza kuona ni kipi ambacho kipo bora zaidi. Kwa leo ningeweza kupenda tuweze kuishia hapa, halafu tukutana katika wakati mwingine kuweza kujadiliana ni kipi ambacho kinajiri au ni kipi ambacho kinaendelea. Asante kutokana na mimi na hii ni Bongo Movie Network. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kama lengo la Mama Karobo lilikuwa ni kuhamisha uchawi, hivyo basi moja kwa moja Mama Karobo pia alihusika kuweza kumloga Baba Karobo. Lakini swali linalobaki ni kwamba atakubali kwamba lolote lile litokee hata kumuua Baba Karobo? Lakini kumbuka ni kwamba Mama Karobo bado hajafahamu kuwa Baba Karobo ameshapona, kitu ambacho Mama Karobo atabisha. Mganga atamuuliza, je, wakati unaenda nyumbani ulimkuta Baba Karobo akiwa kwenye kiti?
Hapo ndipo Mama Karobo atarejea matukio na kuweza kuona kile kitu ambacho mganga anakisema ni sahihi na ni kweli. Najua una hamu ya kuweza kufahamu vitu vingi, ikiwemo hasa hali ya sasa ya Karobo huko hospitalini, lakini pia maamuzi gani Mr. Lasa aliweza kuyafanya dhidi ya Lemi. Yote hayo utayafahamu hapa. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kuwa unaipenda tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Na moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, ni kualike na nikuambie tu kwamba hii ndio sehemu sahihi ambapo tutaweza kupata uchambuzi wa kina, hasa tukianzia katika matukio kadhaa ambayo yaliweza kujitokeza. Katika hatua iliyopita kumekuwa na sini kadhaa ambazo zimeweza kujitokeza, hasa ile sini ambayo tuliweza kumuona alikuwepo Mdoli pamoja na Makarobo alipokuja, lakini mambo mengi yaliweza kutokea, lakini kubwa zaidi ambao sini ambao watu wengi walikuwa na hamu sana kuweza kuiona, lakini inaonekana kwamba kile kitu ambacho hawakukiona ni hakijatarajiwa, kitu ambacho watu wengi walitamani kuweza kuona kwamba tukio ambalo lingeweza kutokea basi lingeweza kusababisha aidha hata kifo cha kijana ambaye alikuwa anafahamika kama Kizito, lakini imeweza kuwa tofauti kabisa. Kama ulitazama au kama ulifuatilia, bila shaka uliweza kuona kwamba ni muda mchache tu ambapo aliwakuta Lemi aliweza kukutwa na Mr. Lasa ambaye ni mume wake mtarajiwa akiwa na Mr. Kizito, lakini muda mchache tena tunaonyeshwa tayari Mr. Kizito ameshakimbia. Hatukuonyeshwa kwamba je, ilikuwaje. Basi nikwambie tu kwamba hatukuonyeshwa kwamba ilikuwaje kwa upande wa Mr. Lasa, kitu gani ambacho aliweza kumwambia Kizito, lakini maamuzi ambayo yapi ambayo baadaye iliweza kuonekana kwamba anakwenda kuyachukua, maamuzi gani? Kwa sababu hadi hivi sasa iliweza kuonekana kwamba Lemi ameshampanda kichwani kabisa, huu ni Mr. Lasa. Kwa hivyo ndiyo maana aliweza kuhakikisha anatoka nje kwenda kufanya maamuzi. Je, ni maamuzi gani hayo? Na je, kulikuwa na nini ambacho amekiandaa? Basi hayo yote yapo humo. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, kisha niweza kualika tuweze kuendelea zaidi. Kitu ambacho Lemi aliweza kuona pale ni kwamba mambo tayari yalikuwa ameshakwisha kuharibika, kwa sababu pale alikuwa hana ujanja kabisa kuweza kujitetea. Kulikuwa hamna namna ambayo angeweza kuifanya kwa kuweza kuzungumza tena, kuweza kumwaminisha Mr. Lasa kwa sasa kwamba yeye ndiye tu mtu wa pekee. Kwa hivyo ukijaribu kutazama, ndio maana Lemi aliweza kuhakikisha anaongea maneno yale kusudi kuweza kuonesha dhahiri kwamba ameshachoka na yeye pia hampendi kabisa Mr. Lasa. Ndio maana alimwambia kwamba ameshamchoka, kila siku visa na nini, mambo ni mengi. Hiyo ilionyesha dhahiri wazi kabisa. Lakini ukijaribu kutazama ni kwamba Mr. Lasa kile kitu hakukichukulia tu rahisi, ndio maana aliamua kufanya maamuzi ya kuweza kutoka nje. Kutoka nje ilikuwa ni hasira, kitu ambacho kitamfanya kwa sasa aweze kumfukuza. Mpango wake ni kuweza kumfukuza na atamfukuza aweze kuondoka Mr. Lasa, aweze kutafuta mpenzi mwingine. Lakini hadi pale tayari alikuwa ameshakwisha kupigwa, lakini alikuelekea yule ambaye ni Lemi atakapoenda sasa ataenda kwa Kizito na kisha mambo atakuwa ni tofauti tofauti zaidi. Moja kati ya tukio ambalo watu wengi sana bado wana hamu ya kuweza kuliona ni swala zima la Karobo kuweza kupona, kwa sababu watu wengi hawajafahamu kwamba hadi sasa hali yake ni ipi, lakini pia ukijaribu kutazama kwa sasa kinachoendelea ni kipi ambacho ameweza kukiandaa au ni kipi ambacho kinaendelea. Kumbuka ni kwamba kwa sasa ukijaribu kutazama mwanzo hadi mwisho wa tukio hili zima la Baba Karobo kuweza kupona, ukijaribu kutazama bado ukweli bado haujafahamika. Kuna baadhi ya ukweli au kitu ambacho watu wengi wana hamu ya kuweza kukiona au kukiweza kukishuhudia kinaweza kutokea, bado hawajaweza kukiona. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo yapo ukijaribu kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho hadi hii hatua iliyofikia, na imani kubwa kuna vitu vingi sana. Sasa ukiachana hayo, moja ya tukio kubwa sana ambalo limeweza kuwashtua watu wengi na wameweza kulifikiria sana ni baada ya kumuona Hansi akiwa analia. Kiuhalisia ni kwamba ukijaribu kutazama alikuwa akilia, sio kwamba analia hapo bado hajafanyiwa kitu chochote. Sasa je, kitu atakachokuja kufanyiwa ni kitu gani? Lakini ukiachana yote ni kwamba Mama Karobo amepanga kuweza kumfanyia kitu huyu ambaye ni Hansi. Sasa anakuja kuhamisha. Je, anakuja kuhamisha kwamba na Hansi aweze kuwa kilema ili kusudi aweze kumtawala? Mambo mengi kweli kweli ambayo yanajitokeza. Kwa hivyo ajiandae Hansi kabisa kitu ambacho kinakwenda kutoka. Na yeye anakuja kuwa kilema, ambapo ukilema wake sasa utakuwa ni changamoto zaidi, hasa kama tulivyoambiwa kwamba Mambo yanakwenda kubadilika na yanahamia upande huu wa huko. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vyote vipo huko na vinajaribu kuhakikisha kwamba vitakuwepo. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi na yote ni kwamba watu wengi wanatamani au kuweza kuona kwamba ni kipi ambacho kitakachoweza kutokea, huku mambo yakiwa mengi zaidi, watu wakitamani hasa Mdoli aweze kuolewa na huyu ambaye ni Baba Karobo, kitu ambacho kitakwenda kutokea, huku wengi pia wakijaribu kutazama na kuweza kumwangalia Mama Karobo akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakizunguka huku na huku, mambo yakiwa ni mengi, lakini yote na yote tutahakikisha tunakuletea updates zaidi. Cha msingi ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kabisa wa kuweza kuwa na sisi. Basi kwa hapa ningependa niweze kuchukua muda mfupi break kidogo, alafu tutarejea. Kama lengo la Mama Karobo ilikuwa ni kuhamisha uchawi, hivyo basi moja kwa moja Mama Karobo pia alihusika kuweza kumloga Baba Karobo. Lakini swali linalobaki ni kwamba atakubali kwamba lolote lile litokee hata kumuua Baba Karobo? Lakini kumbuka ni kwamba Mama Karobo bado hajafahamu kuwa Baba Karobo ameshapona, kitu ambacho Mama Karobo atabisha. Mganga atamuuliza, je, wakati unaenda nyumbani ulimkuta Baba Karobo akiwa kwenye kiti? Hapo ndipo Mama Karobo atarejea matukio na kuweza kuona kile kitu ambacho mganga anakisema ni sahihi na ni kweli. Najua na hamu ya kuweza kufahamu vitu vingi, ikiwemo hasa hali ya sasa ya Karobo huko hospitalini, lakini pia maamuzi gani Mr. Lasa aliweza kuyafanya dhidi ya Lemi. Yote hayo utayafahamu hapa. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kuwa unaipenda tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Na moja kwa moja hii ni Bongo Movie Network, ni kualike na nikuambie tu kwamba hii ndio sehemu sahihi ambapo tutaweza kupata uchambuzi wa kina, hasa tukianzia katika matukio kadhaa ambayo yaliweza kujitokeza. Katika hatua iliyopita kumekuwa na sini kadhaa ambazo zimeweza kujitokeza, hasa ile sini ambayo tuliweza kumuona alikuwepo Mdoli pamoja na Makarobo alipokuja, lakini mambo mengi yaliweza kutokea, lakini kubwa zaidi ambao sini ambao watu wengi walikuwa na hamu sana kuweza kuiona, lakini inaonekana kwamba kile kitu ambacho hawakukiona ni hakijatarajiwa, kitu ambacho watu wengi walitamani kuweza kuona kwamba tukio ambalo lingeweza kutokea basi lingeweza kusababisha aidha hata kifo cha kijana ambaye alikuwa anafahamika kama Kizito, lakini imeweza kuwa tofauti kabisa. Kama ulitazama au kama ulifuatilia, bila shaka uliweza kuona kwamba ni muda mchache tu ambapo aliwakuta Lemi aliweza kukutwa na Mr. Lasa ambaye ni mume wake mtarajiwa akiwa na Mr. Kizito, lakini muda mchache tena tunaonyeshwa tayari Mr. Kizito ameshakimbia. Hatukuonyeshwa kwamba je, ilikuwaje. Basi nikwambie tu kwamba hatukuonyeshwa kwamba ilikuwaje kwa upande wa Mr. Lasa, kitu gani ambacho aliweza kumwambia Kizito, lakini maamuzi ambayo yapi ambayo baadaye iliweza kuonekana kwamba anakwenda kuyachukua, maamuzi gani? Kwa sababu hadi hivi sasa iliweza kuonekana kwamba Lemi ameshampanda kichwani kabisa, huu ni Mr. Lasa. Kwa hivyo ndiyo maana aliweza kuhakikisha anatoka nje kwenda kufanya maamuzi. Je, ni maamuzi gani hayo? Na je, kulikuwa na nini ambacho amekiandaa? Basi hayo yote yapo humo. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, kisha niweza kualika tuweze kuendelea zaidi. Kitu ambacho Lemi aliweza kuona pale ni kwamba mambo tayari yalikuwa ameshakwisha kuharibika, kwa sababu pale alikuwa hana ujanja kabisa kuweza kujitetea. Kulikuwa hamna namna ambayo angeweza kuifanya za kuweza kuzungumza tena, kuweza kumwaminisha Mr. Lasa kwa sasa kwamba yeye ndiye tu mtu wa pekee. Kwa hivyo ukijaribu kutazama, ndio maana Lemi aliweza kuhakikisha anaongea maneno yale kusudi kuweza kuonesha dhahiri kwamba ameshachoka na yeye pia hampendi kabisa Mr. Lasa. Ndio maana alimwambia kwamba ameshamchoka, kila siku visa na nini, mambo ni mengi. Hiyo ilionyesha dhahiri wazi kabisa. Lakini ukijaribu kutazama ni kwamba Mr. Lasa kile kitu hakukichukulia tu rahisi, ndio maana aliamua kufanya maamuzi ya kuweza kutoka nje. Kutoka nje ilikuwa ni hasira, kitu ambacho kitamfanya kwa sasa aweze kumfukuza. Mpango wake ni kuweza kumfukuza na atamfukuza aweze kuondoka Mr. Lasa, aweze kutafuta mpenzi mwingine. Lakini hadi pale tayari alikuwa ameshakwisha kupigwa, lakini alikuelekea yule ambaye ni Lemi atakapoenda sasa ataenda kwa Kizito na kisha mambo atakuwa ni tofauti tofauti zaidi. Moja kati ya tukio ambalo watu wengi sana bado wana hamu ya kuweza kuliona ni swala zima la Karobo kuweza kupona, kwa sababu watu wengi hawajafahamu.